Sisi ni watu ambao tunaheshimu katiba, lakini haimaanishi ya kwamba sisi ni wajinga. Yes, sisi si wapumbavu. Endelea namna hiyo. Sisi tunauliza, lazima tuseme ukweli bwana. Wasituone ya kwamba tunaheshimu sheria na katiba, waone sisi ni wajinga. We are not fools. Mimi vile vile nataka niulize, kwa sababu pale kotini wamekubali ya kwamba Wakenya walipiga kura. What kind of democracy is this? Because democracy is the will of the people. 15 million Kenyans expressed their will and made their verdict known. Hata kama ingenakiliwa kwa foolscap na ibebwe na mkokoteni, inatosha kwa sababu Wakenya wameamua. So don't tell us about from this and from that. Don't tell us about this transmission and that transmission. Tell us about the people of Kenya. What did they decide? That is what is important to the Constitution. And don't tell us that it is not important that the people voted. My friends, we may not be learned, but we are not stupid. Na tuna, kwa sababu he has had his day. Ours is coming. And by the way, that is not a threat. He has had his day. He has done his game. Our day is coming. Si ni kweli jameni? Wazi watu wasituone ati oh, wataenda kusema mambo Kiingereza mingi hapo. Hapana, hiyo no. Hiyo hapana, hiyo hapana. Wacha tuseme, kwa sababu lazima tuambiane ukweli ya kwamba yale yaliendelea kotini pale, what went on, that a decision was made that is the Kenyan people that are supreme. And we will prove this shortly. We will prove to them shortly. Wasielewe ya kwamba, ili niweze kukamilisha. This country will go places because we believe in a faithful God. This country will go places. I have no doubt in my mind. Yeah. Mi naona saa zingine hata nyinyi maaskofu mnapata wasiwasi, mnaanza kushangaa hii sasa mambo imekaa namna gani? Kwa sababu unajua kuna vishindo ya kisiasa, watu wanakuja na siasa mingi, mnaona hey, imetengeneka sijui nini, iko reggae sijui nini nini, mpaka mnashangaa hii maneno itakuwa namna gani? Tumeambiwa ati nobody can stop reggae. Really? Katika nchi ya nani? Hapana, hii haitakuwa nchi ya reggae na bangi. Hapana, hapana, hii ni nchi ya Mungu. Mnanielewa? So na hii reggae itakwama. Kwa sababu hii ni nchi ya Mungu. So tushirikiane namna hiyo na tuende mbele. Na don't be apologetic about our faith.